Leo nitakupeleka mahali ambapo wengi hufika wakiwa na maumivu na wengi huondoka wakiwa na matumaini mapya ya maisha. Na hii ndiyo UDOM. Karibu katika hospitali ya Chuo Kikuu cha Dodoma, UDOM.
Samahani nesi, mtoto wangu anaumwa tangu jana usiku.
Pole mama, karibu, tutakusaidia.
Asante.
Kila siku hadithi kama hii hutokea hapa. Wengine hufika hapa wakiwa na maumivu, wako wengine ambao hufika hapa wakiwa na hofu kubwa sana. Lakini cha muhimu ni kuwa kila mmoja hutarajia kitu kimoja muhimu sana, matumaini ya kuimarika kiafya.
Tunawakaribisha katika hospitali yetu ya Chuo Kikuu cha Dodoma kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali za kibingwa katika maeneo ambayo kimsingi mengi yameboreshwa zaidi, na tunahakikisha kwamba tunahudumia vizuri zaidi, na hivyo kuitikia wito wa serikali yetu kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto za Watanzania wanaotuzunguka.
Tuna wing tatu. Wing tatu tukiwa tunamaanisha kwamba tunatoa huduma social, saivu pamoja na coed. Upande wa social na saivu, huduma zetu tunazozitoa, tunatoa huduma masaa 24, na upande wa coed tunatoa huduma masaa 12. Kwa hiyo tuna shifti mbili kwa upande wa coed, lakini kwa upande wa saivu na social tuna shifti tatu. Tuna wodi za kawaida, lakini tuna wodi pia za private.
Tunatoa huduma mbalimbali zinazohusiana na magonjwa ya figo ikiwemo kusafisha damu, kliniki za wagonjwa wa figo. Vilevile tunatoa ushauri na saha kuhusu lishe inayohusiana na magonjwa ya figo.
Tunatoa huduma zetu siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka Jumamosi. Na inapotokea dharura hata siku ya Jumapili huwa tunaweza kutoa huduma zetu.
Kwa kila mgonjwa anayefika hapa huwa na hadithi tofauti, lakini mara nyingi hadithi hizi huisha kwa jambo moja muhimu: huduma yenye kujali ubinadamu.
Nilikuja jana usiku, walinipokea vizuri mpaka hapa nikafanikisha kumpata mtoto.
Hii hospitali ni hospitali ambayo tunapata matibabu mara kwa mara, hii sio mara ya kwanza. Na tulipopata tena hii changamoto ya kiafya kwa huyu mtoto wetu mwingine, tukaona ni bora tukimbilie hapa kwa sababu tuna uzoefu nayo mzuri wa kutoka huko nyuma.
Kwa wagonjwa hawa na wengine wengi, hospitali hii imekuwa mwanzo wa safari mpya ya afya.
Tunadili na upasuaji wa magonjwa yote kwa ujumla, kama vile mtu amekuja na tatizo la utumbo umejikunja, mtu amekuja na tezi dume na mengine. Kwa ujumla huduma zetu zinapatikana kila siku na ratiba yetu tuna kliniki mara mbili kwa wiki, ambapo tuna kliniki siku ya Jumanne na siku ya Ijumaa kila siku. Huduma zetu ni bora na mtu akija hapa tuna vifaa na wataalamu wa kutosha ambao watamsaidia kuweza kupata huduma husika ambayo atakuwa anahitaji.
Mbali na kutoa huduma muhimu za afya, hospitali ya Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM ni nguzo muhimu katika kuandaa kitaalamu wanafunzi wa fani za afya na tiba kutoka Shule Kuu ya Uuguzi na Afya ya Jamii SONPH pamoja na Shule Kuu ya Tiba na Afya ya Kinywa SOMD.
Actually, mafunzo yanayotolewa hapa yananilenga direct kwenda kuwa mkunga bora na muuguzi bora wa baadaye.
Elimu hii ya mafunzo nadharia imekuwa na umuhimu mkubwa sana kwetu sisi ukiachana na theory ya darasani.
Haya mafunzo katika hospitali hii yanatuwezesha sisi kama wanafunzi kuweza kwanza kunufaika katika kujifunza, lakini pia kutuwezesha kuweza kupata nafasi ya kuona wagonjwa wengi zaidi ambao tunaweza tukapata experience.
Hapa sio tu hospitali, ni mahali pa kurejesha matumaini na mwanga wa maisha uliopotea. Wakazi wa Dodoma na Watanzania kwa ujumla, karibuni katika hospitali ya Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kwa ajili ya kupata huduma bora za afya.
Langu jina ni Robert Mawia na hii ndiyo UDOM.
Hii ndiyo UDOM.
UDOM, embracing knowledge.